Naibu Rais Rigathi Gachagua amempa heko kinara wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga, akisema anatekeleza wajibu wake kama kiongozi wa upinzani. Gachagua aliyekuwa akizungumza kaunti ya Murang'a amesema kazi ya upinzani ni kuikosoa serikali, huku akipinga pendekezo la Odinga kutoa makachero nje ya nchi kuchunguza vifo vya kiholela holela. Kevin Mutai na maelezo zaidi.
Naibu Rais Rigathi Gachagua leo alihudhuria ibada ya Jumapili katika kanisa la AIPCA Kenol, kaunti ya Murang'a, akiwa ameandamana na viongozi ndani ya mrengo wa Kenya Kwanza. Na hapa Gachagua alimlenga Raila Odinga akisema aliingia kwa serikali iliyopita na kuchangia ukosefu wa uwajibikaji kutoka upande wa upinzani.
He has accepted, he is in the opposition, and he is inviting Wamalwa to join him in the opposition. Now he is reading things correctly. Kama hangetoka upinzani akakuja kukoroga serikali, angesimamisha mambo mingi sana. Hii maneno ya extrajudicial killing haingeendelea, maneno ya state capture haingeendelea, maneno ya conflict of interest haingeendelea, maneno ya wizi ya pesa ya umma haingeendelea.
Alikariri kwamba Kenya Kwanza iko wima kuendesha shughuli za serikali, ila tu anamtaka Odinga kuwa macho zaidi.
We want a strong and vibrant opposition to keep us in check. Please, Mzee, take your rightful place as the leader of opposition and provide oversight to our government. Keep us in check, correct us where we are wrong, and criticize whatever you think we are not doing correctly. That is your work, and that is a good job. Umepewa hiyo kazi na Wakenya, tafadhali fanya kazi yako.
Gachagua anadai polisi walitumika vibaya na wakuu ndani ya serikali iliyopita ili kuandama viongozi walioungana na Rais William Ruto wakati wa kampeni. Kadhalika amepuuzilia mbali pendekezo la Odinga la kuwaleta majasusi kutoka ng'ambo kuchunguza mauaji ya kiholela.
I want to tell the leader of official opposition, we are not going to invite the Scotland Yard here or anybody else. Our officers, the police service is competent, it will work on that matter. All we want is our officers to be professional.
Kevin Mutai, NTV.